Hii itakuwa ni session ya pili ambayo ni preventing diseases through community participation. The session objectives, tutaangalia definition ya prevention, levels of disease prevention in the community, pamoja na community involvement in disease prevention interventions. Sasa by definition, nasema prevention refer to a set of actions or interventions that aim at stopping or preventing the occurrence or minimizing the magnitude and impact of the disease to an individual or the community. Manake tunaposema disease prevention tunamaanisha ni zile actions zozote ambazo zinachukuliwa kwa ajili aidha kustop ugonjwa uliopo au kupunguza ile madhara ya ule ugonjwa aidha kwa mtu au katika community. So it can also be considered as a process that aim at preventing occurrence or minimizing the magnitude or impact of the disease to an individual or community. Sasa kuna different levels of disease prevention ambazo ziko categorized tatu: primary, secondary pamoja na tertiary. Unavyosema primary level of prevention is this concerned with preventing the disease or condition from occurring or starting. Preventing at this level reduces incidence of a disease or condition. Katika primary level of prevention, hapa una prevent ugonjwa kabla haujatokea, yaani ugonjwa bado haujaanza, haujatokea, kwa tunauzuia usitokee. Kwa una involve actions nyingi mbalimbali, yaani labda unajua kuna ugonjwa fulani utatokea, kabla watu hawajawapata unaweza kuwakinga. Kwa mfano, unajua labda malaria inaenezwa na mbu. Sasa kabla mtu hajapata sasa malaria, unaanza kumkinga zile njia mbalimbali, labda tumia neti ili mbu asikung'ate, safisha mazingira yanayozunguka nyumba, au kufyeka majani, kufukia mashimo ambayo yanatunza maji kwa ajili ya mazalia ya mbu. Sasa hapo una prevent the community isiweze kupata ule ugonjwa ambao tuna wako risk katika kupata bado, lakini hawajaupata. Hiyo ndio inakuwa ni primary prevention. Unapa health education ya ule ugonjwa watu waweze kuweza kujikinga. Lakini unakuja kwenye secondary level prevention, aim to detect the condition at the earliest stage and prevent the condition from progressing and treating it before complications. Kwamba katika secondary level prevention inawezekana sasa ugonjwa tumeshindwa kudhibiti kwa primary, tayari community au individual ameshaanza kuacquire ugonjwa. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kuwa detect wagonjwa wenye ugonjwa mapema zaidi. Sasa hapa ndio involve the screening program, kwamba mnawa screen wagonjwa ili kuweza kugundua, je, wagonjwa gani wamepata magonjwa na kuanza kuwatibu mapema kabla hawajapata complications za hayo magonjwa. Kwa mfano screening for pre-cancer cervix or BP check up for hypertension. Mfano sasa ni ile screening za cervical cancer, watu wanakuja, watu wote ambao ni healthy tunaoita kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kuwapima cervical cancer au tunawapima blood pressure kudetect kama wana shinikizo la damu, hypertension. So prevention at this level reduces prevalence of a disease or condition. Kwa hiyo yenyewe inapunguza sasa ule ugonjwa usiendelee kuwepo, usiweze kukua, kwa sababu unawadetect wagonjwa mapema kabla hawajapata condition, condition haijawa worse na unaanza kuwa treat. Sasa katika tertiary prevention aim at reducing the impact or effect of long-term disease or condition by reducing or eliminating or reducing impairment, disability and handicap done through the treatment or rehabilitation to restore function.
Sasa katika hii tertiary prevention yenyewe ina involve wale wagonjwa ambao tayari wameshapata ugonjwa ambao huu ugonjwa hatuwezi na tukautibu mgonjwa akapona. Kwa sasa tunampa ile palliative care, rehabilitative services ili kuprevent zile complication mbalimbali. Kwa mfano kuta labda mgonjwa amepata stroke, kwa ni kuendelea tu kumanage zile organs ambazo bado ziko zina function, aendelee kufanyaje, aendelee kuishi. Sasa tuangalie kinaitwa community involvement in disease prevention intervention. Nasema community involvement is a process of engaging in dialogue and working with the community members. Kwa hiyo tunaposema community involvement ni kule kushirikisha jamii katika kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusu jamii yenyewe. So community health process for prevention of disease is a systemic approach that involves the following steps. Sasa katika kuishirikisha jamii sasa iweze kuwa conscious katika masuala yake ya kiafya inayoyahusu ili iweze kuparticipate inavyotakiwa, kuna hizi steps mbalimbali ambazo zinatakiwa kuzifuata ili jamii iweze kuishirikisha. Cha kwanza tunasema assessing the need for community health intervention. Lazima wewe sasa uchunguze, upate data uweze kujua, je, hii kwa hili tatizo, je, community yenyewe ina uhitaji wa kulisolve hili tatizo? Unaweza kukuta wewe unaona ni tatizo ila jamii yenyewe halioni ni tatizo. Kwa hiyo lazima uweze kujua, je, jamii inaliona kama tatizo? Lakini cha pili, developing a community health plan for preventing diseases with which analyzing current situation, identifying and analyzing problems, and assessing selected and selecting better community health intervention to health problem. Sasa cha kwanza una develop a community health plan for preventing a disease. Sasa baada sasa ya kuangalia kwamba tuna tatizo ambalo linahitaji kutatuliwa kwenye hiyo jamii, kitu cha pili sasa inabidi ukae sasa na hiyo community muwe upange nayo kwa pamoja, yani utengeneze ule mpango ambao unaonyesha hili tatizo lipo kwa ukubwa gani, sawa, na lina umuhimu gani kwa hii jamii liweze kuondoka na hii nani. Kwa hiyo ile jamii unashirikiana nayo moja kwa moja unapoandaa ule mpango kama tatizo ni hili, ila sasa hebu tupange jamani, mimi nilikuwa nafikiria hivi na hivi na hivi na hivi tuweze kuondoka na hili tatizo, nyinyi mnaonaje? Alafu wenyewe pia watafanyaje? Watachangia. Alafu sasa baada ya hapo implementing, monitoring community health intervention. Maana yake sasa mkishakubaliana na ile community sasa kwenye kile kipengele cha pili, kipengele cha tatu mnaanza sasa kukifanya kwa tumekubaliana labda ili tuweze kutokomeza hiki kitu, labda kila mtu afanyaje, afyeke mazingira yaliyomzunguka, nyumba ziwe safi na nini. Kwa hiyo sasa tunatengeneza sasa mpango kazi. Je, tunaanza sasa kufanya usafi na tunaangalia, je, tukifanya hiki kazi tutafanikiwa wote kwa kufanya, na ambaye hatafanya tunamfanyaje? Tunakubaliana yote. Alafu baada ya hapo tunakuja tuna evaluate community health intervention, tunakuja tuna evaluate wote kwa pamoja, jamani, tulifanya hiki kitu, je, tumefanikiwa au hatujafanikiwa? Sasa strategies for involving community in preventing diseases and improving health. Cha kwanza ni informing, tell the community member what will be done or need to be done to prevent a disease. Lazima sasa, kwa sababu wewe ndio umeliona tatizo, inawezekana wao hawajaliona tatizo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa inform na wenyewe waweze kujua kwamba hili kweli nini ni tatizo. Lakini cha pili, consultation. Seek information from the community all need priority and strategy for preventing the disease. Lazima sasa ukutane na wale wanajamii, uzungumze nao, mshauriane ni kwamba ni kitu gani sasa tunaweza tukafanyaje tukakifanya kama sisi jamii. Environment plan, implement, monitor, evaluate together with the community members. Kwa lazima wa involve katika mipango yako yote unapoenda kutekeleza, kuangalia kitu kinafanyika kijafanyika, na tathmini ya mwisho ya tatizo lazima wote mfanye kwa pamoja na community members.
Lakini collaboration, partnering and sharing resources and responsibility for preventing health diseases with community members. Kwa hiyo sasa hapa lazima uweze kushirikiana bega kwa bega na kushare kila kitu ambacho mnacho. Labda mimi na kitu hiki, mtu fulani hana, tunamsaidiaje na yeye apate, au tunafanya kwa kuazimana, tunafanyaje ule ujamaa wa kila mtu aweze kufanyaje kufanya. Lakini pia na mwisho empowering, enable or build the capacity in the community members to plan, implement, monitor environment community intervention. Kwa hiyo kuempower maana yake sana unawapa ule ujuzi ambao ulionao wewe. Wewe una ujuzi fulani na kitu fulani, labda wewe ni mtaalamu wa masuala ya afya, ile jamii yenyewe haijui. Kwa hiyo unapowapa ile elimu ya namna gani tunaweza kufanya na nini, hapo ndio unakuwa umefanyaje, umewaempower. Kwa hiyo kwa kutekeleza hivi vitu vitano hivi, hizi ndo basic strategies ambazo unaweza ukazifanya katika kuinvolve community. Na hapo ndo mwisho. Jaribu kupitia, kama kutakuwa na swali tujadiliane. Asante.